ZSSF imejiandaa kuwafanyia mambo mengi sana wastaafu, kwa sababu tunajua wastaafu kabla ya kuwastaafu kwanza walikuwa wanachama, baada ya kufikia umri wakastaafu. Kwa hiyo miongoni mwa miradi yetu ambayo tumepanga sasa tuanze kujenga nyumba za bei nafuu kwa ajili ya wanachama wetu wa mfuko wa hifadhi ya jamii na kwa wastaafu wetu.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umeandaa utaratibu maalum wa kuanzisha bima ya afya ambayo itasaidia wanachama wote ambao wapo na waliopita ili kuimarisha huduma za kijamii kuwa endelevu. Ametoa kauli hiyo mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Nassor Shaban Amer wakati wa uhakiki wa wastaafu wanaochukua pensheni kupitia ZSSF huko Kariakoo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema suala hilo la kuanzishwa bima ya afya ni agizo la Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na wanahitaji kuliendeleza.
Tupo hapa Kariakoo kufanya uhakiki wa wastaafu wetu. Kama mnavyojua, hili ni zoezi la kawaida la uhakiki, mara kwa mara huwa tutalifanya, na mwaka huu tutafanya uhakiki wa wastaafu wetu karibu kama 11,100, na zoezi hili litafanyika kwenye mikoa yote ya Zanzibar na Tanzania bara. Tupo hapa Kariakoo, tutakwenda kaskazini, iko timu yetu ipo kaskazini, tutakwenda kusini, Pemba, na hata wale wastaafu wetu ambao wako Dar es Salaam nao tutafanya uhakiki. Lakini tunashukuru alhamdulillah, wastaafu wetu wamewahi mapema sana, na vile vile vijana wetu wa mfuko wa hifadhi ya jamii nao vile vile wamewahi mapema sana. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri, na kama mnavyoona hapa wastaafu wetu wengi sana wamejitokeza. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, zoezi linaenda vizuri na nashukuru wote walioshiriki kwenye zoezi hili. Kwa sasa mfuko wa hifadhi ya jamii uko kwenye mchakato au uko kwenye tathmini ya kuanzisha bima ya afya. Na hiyo bima ya afya tunasubiri watathmini watupe majawabu yao, lakini sisi ZSSF tumekusudia hiyo bima ni bima ya afya iwe ni kwa wanachama wote na kwa wastaafu ambao waliwahi kustaafu na wale wastaafu wa kuendelea. Na hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba ametuomba sasa mfuko wa hifadhi ya jamii tuangalie uwezekano wa kuanzisha bima ya afya. Kwa hiyo hiyo bima ya afya itawagusa watu wote, wanachama wetu, wastaafu ambao wanaendelea kustaafu na wale wastaafu waliopita.
Afisa mwandamizi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii katika kitengo cha uhusiano na masoko, Raya Hamdan Hamis, amesema ZSSF imejipanga kwa kuimarisha huduma zao za kutumia mitandao ya kielektroniki ambayo itawaondolea usumbufu wastaafu hao katika suala la uhakiki.
Kwa kweli leo tumeanza zoezi letu la uhakiki kwa wastaafu wetu ambao wanapokea pensheni zao kutoka katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hasa zoezi linakwenda vizuri. Toka saa 12 wazee wako hapa na wamefanya uhakiki na kwa kweli wamerudi katika maeneo ya harakati zao za kawaida. Wanaokwenda shamba basi wamekwenda shambani na wenye harakati zao wamerudi. Na zoezi hili la uhakiki ni kitu cha kawaida kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Lengo hasa la kufanya uhakiki kwa wastaafu ni kuwatambua wastaafu wetu na kujua ni wastaafu wangapi ambao wameingia, kwa sababu kama tunavyofahamu, kwanza mtu wa mfanyakazi akawa mtumishi anapata mshahara wake kama kawaida, lakini baada ya kumaliza utumishi wake anastaafu kazi na anastahiki kupatiwa pensheni yake ya kila mwezi. Kwa hiyo lazima tuwe tuna bajeti ya kuandalia wale wastaafu wetu kwa kila ambapo tunahitaji kuwalipa, na hili ndio lengo letu na si vingine. Lakini ni vizuri tukawatambua ni wastaafu wangapi ambao wameingia tukilinganisha na kile kipindi cha mwezi wa kwanza, na kuandaa bajeti kwa uhakiki unaofuata. Lakini pia kuwatambua wale wastaafu ambao wametoka kwa maana ya kufariki dunia, na wale wastaafu ambao ni wagonjwa ambao wanahitaji kuingiziwa pensheni zao, lakini pia tuwapitie kuwakagua. Hata hivyo tunafanya hili zoezi la uhakiki, lakini baada ya kumaliza huwa tunawapitia wastaafu wetu ambao wagonjwa katika maeneo yao, na tumewasogezea huduma wastaafu wetu katika maeneo yote ya mikoa yetu. Kwa mjini tuko katika kituo chetu cha Kariakoo pale kiwanja cha kufurahishia watoto. Kwa hiyo wastaafu walio maeneo ya mjini wote wanafika pale kufanya zoezi hili la uhakiki. Lakini pia na wastaafu wa kaskazini hatujawaacha, tumewasogezea huduma katika maeneo yao ya karibu. Tupo katika kiwanda cha sukari Mahonda, ndipo tunapofanya uhakiki huu. Na kwa upande wa wilaya ya kwa mkoa wa Kusini, tuko katika wilaya ya Kati Dunga. Tutawafanyia uhakiki pale katika wilaya ya Kati Tutakuwa halmashauri siku ya tarehe 4, 5 na 6. Wastaafu watafanyiwa uhakiki pale, lakini na watu wa kusini nao tumewasogezea huduma hii ya uhakiki ambayo itaanza tarehe 7 hadi tarehe 9. Kwa hiyo kwa kuwaondoshea usumbufu na kuwajali zaidi, na hawa ni watu muhimu kwetu ambao walitumikia taifa, basi hatuna budi kuwahurumia na kuwapa huduma ambayo ni bora. Kwa hiyo tumewasogezea huduma kwa ajili ya kufanya uhakiki hili wasiondoke na usumbufu wa kusogea mjini na hiyo. Lakini pia ZSSF inazidi kujipanga zaidi, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi hili zoezi la kuwafata katika maeneo litaondoka kabisa, na tukiwa katika ile mitandao ya kitaifa ambayo tutakuwa tunaungana nao, tutakuwa tunapata taarifa zao moja kwa moja, ikiwa mstaafu ameingia, ikiwa mstaafu ametoka, tutapata ile na tutakuwa tunafanya wenyewe moja kwa moja katika ofisi zetu kuwaingizia pensheni zao. Lakini hii ni mikakati ya baadaye, huko ndiko tunakotarajia kuelekea. Kwa hiyo nafikiri tuko tunajipanga na tunaendelea na hili zoezi hapa, lakini huko mbele tutakapokwenda basi tutafanya hilo zoezi hilo la kutokuwaleta na kuwahakiki moja kwa moja kwa kupitia mitandao na kupata zile taarifa zao, hata kwa wale ambao watakuwa wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo la pili. Lakini hatukuwasahau wastaafu wetu ambao wako jijini Dar es Salaam na maeneo ya karibu. Uhakiki huu pia unaendelea na umeanza leo kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 5. Tuko pale katika ofisi za shughuli za SMZ mtaa wa Lithuli, jirani na Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutafanya uhakiki pale kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo wastaafu wetu walio maeneo ya karibu, Kibaha, Chalinze, Morogoro, nao wanatakiwa wasogee pale karibu ili kulikamilisha hili zoezi la uhakiki. Kwa kweli tunashukuru sana na zoezi linaendelea vizuri hadi sasa hivi.
Wakitoa shukrani, baadhi ya wastaafu wamesema ni vyema kuwaongezea pensheni kutokana na hali ya maisha ilivyokuwa, mahitaji ni mengi kuliko pensheni wanayopata, sambamba na kuomba mfuko huo wa hifadhi ya jamii kuandaa bima ya afya ili kuwasaidia wazee waondokane na usumbufu katika hospitali mbalimbali.
Kwa kweli, kwanza tumefarajika na ZSSF, sio hili tumefarajika na wana miundombinu nzuri, lakini kuna tatizo moja tu. Kama sisi wastaafu tumeshafanya kazi muda mrefu sana na miaka mingi sana katika nchi yetu au katika taifa letu, kuna mambo tumeyafanya mengi mpaka mnakuja nyie, lakini kinachosababisha kama ZSSF nyi wako chini ya dhamana yetu, sio tunafanya kazi katika migongo yao, lakini tushakuwa wazema na hatuna la kufanya. Kwa hivyo tunachokiomba ZSSF wakae pamoja na benki watusaidie angalau tukapata bima ya maisha baina ya mimi mwenyewe mfano mwanamke nini mwanamume na mke wangu na mtoto mmoja, kwa sababu wewe itizame umayamaa kama huu tunakwenda nini Mnazi Mmoja hospitali, wazee tunaumia na tunapata tabu, lakini ZSSF mkitufanyia bima maisha, sio na sisi tutajisikia kama sisi kidogo na sisi tunathaminika katika mfuko wa ZSSF. Lakini vingine vyovyote hatukatai, sijui utaratibu gani, lakini tunakiomba sio tufanyiwe hivyo ili tunaji tusikie raha.
Nawaomba wenzangu wajitokeze na huduma za ZSSF ni nzuri, kwa hiyo wasiogope, wajitokeze kwa wingi na mambo mazuri. Changamoto tunakumbana nazo bado tu hatujaongezewa, pensheni ni ndogo sana na maisha sasa hivi ni magumu, lakini nafikiri kutokana na hali ya korona.
Si mgeni sana hapa katika ZSSF. Pamoja na kuwa nilikuwa katika waasisi wa nalisimama kidete wakati niko ofisini kuhakikisha kuwa ZSSF inasimama na michango, nilikuwa nachukua michango mimi mwenyewe kuipeleka ZSSF ili kuhakikisha kuwa manufaa baada ya kustaafu yanapatikana. Nimewahi katikati hapa kutengeneza kipindi kuwaeleza wenzangu juu faida ya ZSSF, hata kama mtu alikuwa kastaafu lakini anaweza kurudi ZSSF akawa mchangiaji na akawa katika hali hiyo. Hapa leo nimekuja katika uhakiki na nashukuru kwa kila uhakiki ninawahi na ninawahi kuthibitisha kuwa bado ni hai na nathibitisha vile vile kuwa naendelea kupata matunda ya ZSSF. Nashukuru, alhamdulillah.
Hata hivyo, wastaafu hao wameiomba Wizara ya Fedha kuiga mfumo wa uhakiki wa ZSSF ambao hauna usumbufu hasa kwa wastaafu wasiojiweza.
Nimefurahi na zoezi hili. Mimi kama nilikuwa mwalimu nimeshastaafu. Nashukuru serikali kwa kutujaalia Pata pensheni kwa kila mwisho wa mwezi bila ya kuchelewa, na ninaomba dua kwa Mwenyezi Mungu serikali aipe uwezo zaidi, na hawa watu wa pensheni na wao waongezwe chochote.
Zoezi limeanza mapema sana na limekwenda vizuri sana. Takriban wote wale ambao walikuwa wanafika hapa mapema basi wanapata huduma haraka sana, na hapana watu ambao waliokuwa wanakaa katika queue, isipokuwa wanapata huduma kiharaka sana.
Naona mimi mambo mazuri tu, maana ndio nishamaliza naenda zangu.
Lengo la uhakiki wa wastaafu hao ni kuwatambua wastaafu waliofariki dunia pamoja na kuwasogezea huduma katika maeneo yao ya karibu, na wanatarajia kuhakiki wastaafu zaidi ya 11,100. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.